Hallelujah. No matter, some of you, you may be in the womb of the trouble of the business.
Unajua wengine mnaweza kuwa kwenye tumbo la matatizo kwenye biashara,
You may be in the womb of the disease.
mnaweza kuwa kwenye tumbo la magonjwa,
You may be in the womb of any circumstance.
unaweza kuwa kwenye tumbo la changamoto hali yoyote ile, lakini ifanye upya imani yako.
But update your faith. The same God who commanded the fish to vomit Jonah, even me, I'm in this womb of trouble.
Mungu yule yule aliyemwamuru samaki kumtapika Yona, hata mimi niko kwenye hili tumbo la matatizo.
The same God is going to allow this challenge to vomit him.
Mungu yule yule anakwenda kuruhusu hii changamoto kunitapika.
After updating your faith,
Baada ya kuifanya upya imani yako,
you see after 2 days, 3 days, you are out.
utajiona baada ya siku mbili tatu umetoka.
You're out.
Umetoka.
Can you open the Bible?
Unaweza kufungua Biblia.
Oh, Jesus. Praise God, hallelujah. You can read the book of Psalms 22, verses 7 up to 11.
Unaweza kusoma kitabu cha Zaburi 22 mstari wa 7 mpaka 11.
Praise God, hallelujah.
Neno la Mungu linasema, wote wanionao hunicheka sana,
Yes. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
David said, those who see me,
Daudi akasema, wote wanionao
they are laughing because of the challenge I'm in.
wananicheka kwa sababu ya changamoto niliyopo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Those who see me, my friends, my neighbors, praise God, hallelujah.
Wote wanaoniona, rafiki zangu, jirani zangu, Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
They are laughing at me because the challenge I'm in.
Wananicheka kwa sababu ya changamoto ambayo niko ndani yake.
Continue.
Endelea.
hunifyonya wakitikisa vichwa vyao. Husema, umtegemee Bwana na amponye na amwokoe sasa, maana apendezwa naye. Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni.
What did David is saying?
Nini ambacho Daudi akasema?
Come on, come on, praise God. Yeah. He updated faith.
Mungu asifiwe, alifanya imani upya.
He said, they are laughing at me because the challenge I'm in.
Akasema wananicheka kwa sababu ya changamoto niko ndani yake.
But I remember you are the one you allow me to be born from my mother's womb.
Lakini mimi ninakumbuka wewe ndio uliyeruhusu nizaliwe kutoka tumbo la mamangu.
Continue.
Endelea.
Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Ulifanyeje?
Ulinitumainisha matitini mwa mama yangu.
Matitini? Praise God, hallelujah. That's David.
Huyo ndio Daudi.
This man, he know how to talk to God.
Huyu mtu. Huyu mwanaume anajua namna ya kuongea na Mungu.
He knew how to update his faith.
Alijua namna ya kuifanyia upya imani yake.
He said, it's not only you vomit, you allow me to be born,
Asema sio tu kwamba uliruhusu kwamba mimi nizaliwe,
but in the chest of my mom, praise God, you hold me.
lakini kwenye kifua cha mamangu Mungu ulinishikilia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Continue.
Endelea.
Kwako nalitupwa tangu tumboni. Toka tumboni mwa mamangu ndiwe Mungu wangu. Usiwe mbali nami, maana taabu ii karibu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together? So you can understand what David was saying.
Tuko pamoja? Kwa unaweza kuelewa kile ambacho Daudi alisema.
Praise God, you can understand. He was uplifting his face.
Alikuwa anainua imani yake.
There's some place he said, asema, naam, wewe ndiye ulinitoa tumboni, ulinitumainisha matitini wa mama yangu.
Kuna eneo moja akasema,
Kwako nalitupwa tangu tumboni. Toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So listen to me.
Kwa nisikilize.
He was not complaining to say, God, you left me.
Hakuwa analalamika kusema Mungu umeniacha.
There is no way you can left me.
Hakuna namna unaweza kuniacha.
Because you are my God.
Kwa sababu wewe ni Mungu wangu.
Think the day I was in my mother's womb.
Tangu siku niko kwenye tumbo la mamangu.
So he updated his face in the time of challenge.
Kwa alikuwa anafanya upya imani yake wakati wa changamoto.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
He said, you are my God.
Akasema wewe ni Mungu wangu.
Sing the days I'm in my mother's womb.
Tangu siku nilipokuwa kwenye tumbo la mama, wewe ni Mungu wangu.
You are my God. So even the situation I'm in now, I'm going to come out because you never leave me.
Kwa hata hali ambayo niko sasa, ninakwenda kutoka. Kwa sababu wewe hutaniacha.
You are with me. So David was updating his faith and reminding God, you are my God.
Uko pamoja nami. Kwa Daudi alikuwa anafanya upya imani yake. Alikuwa anamkumbusha Mungu, wewe ni Mungu wangu.
Think the day I was in my mother's womb.
Tangu siku niko kwenye tumbo la mama wewe ni Mungu wangu.
You are my God. Think the day I don't know you.
Tangu siku sikufahamu, wewe ni Mungu wangu.
You are my God. Because the day I was born, there are many children died.
Kwa sababu siku nilizaliwa kuna watoto wengi walikufa.
Why not me?
Kwa nini sio mimi?
Because the living God, you were with me.
Kwa sababu Mungu anaishi, ulikuwa pamoja nami.
But us as a Christian, we are complaining a lot because of being in the womb of trouble,
Lakini sisi kama Wakristo tunalalamika sana kwa sababu ya kuwa kwenye tumbo la matatizo, kwenye tumbo ya changamoto, kwenye tumbo la kuteseka, kwenye tumbo la hali yoyote ile.
in the womb of challenge, in the womb of struggling, in the womb of any circumstance. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That's what Jesus said.
Ndio maana Yesu akasema,
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Praise God, hallelujah. Why?
Kwa nini?
It takes you to update your faith.
Inakuchukua wewe kufanya upya imani yako,
To know the God who protects your mother's womb.
kujua yule Mungu aliyekulinda kwenye tumbo la mama ni Mungu ambaye yuko pamoja nawe, atakulinda
He, the God is with you. He will protect you. Hey, even if in the womb of challenge, He will deliver you.
hata kama kwenye tumbo la changamoto, atakufungua, atakufungua, atakufungua.
He will deliver you. He will deliver you. Which kind of challenge you are in, my dear?
Changamoto gani ambayo uko ndani yake?
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
Which kind of struggling you are struggling, my dear?
Mateso gani unayoteseka?
Why you forget God quickly?
Kwa nini umemsahau Mungu haraka?
Why you forget God quickly?
Kwa nini unasahau Mungu haraka?
It means there's nothing God has done in your life.
Inamaanisha kwamba hakuna chochote ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako.
See the way you are breathing.
Angalia jinsi unaweza kuifanya upya imani yako
You can update your faith through saying, the God who making me to breathe, He the God who make me to live in the time of challenge.
kusema kwamba Mungu ambaye anafanya nipumue ndiye Mungu atanifanya niishi wakati wa changamoto yangu.
The God who make me to walk, He is the God who make me to come out in my challenge.
Mungu ananifanya nitembee, ndio Mungu atanifanya nitoke kwenye changamoto yangu.
The God who make me to jump, He is the God who make me to dance in my trouble.
Mungu ananifanya niruke, ndio Mungu ambaye ananifanya kwenye changamoto yangu.
Even devil will wonder,
Hata shetani atashangaa,
why is dancing this man?
kwa nini anacheza huyo mtu?
The God who make me to walk, the God who make me to jump, He is the God making me to dance in the challenge.
Mungu alinifanya mimi nitembee, Mungu alinifanya mimi niruke, ndiye Mungu alinifanya mimi niruke ruke.
He said, this man is crazy.
Asema huyu mtu ni kichaa, mwache huyu mtu.
Leave this man. Why?
Kwa nini?
The power of faith.
Ile nguvu ya imani.
Updating what God has done.
Fanya upya kile ambacho Mungu amefanya.
There are some people, they don't walk.
Kuna baadhi ya watu hawana wasiwasi.
But you are walking. You are walking.
Unatembea, unatembea.
Who is making you to walk?
Nani anakufanya utembee?
Who is making you to walk?
Nani anakufanya utembee?
He is a living God.
Ni Mungu anaishi.
There are some people, they don't talk.
Kuna baadhi ya watu hawaongei.
You talk. You are talking.
Wewe unaongea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Who make you to talk?
Nani amefanya uongee?
Others, they don't even to clap.
Wengine hawajui hata kupiga makofi, lakini wewe unapiga makofi.
But you are clapping. Praise God, hallelujah. Who make you to clap?
Mungu asifiwe. Nani amekufanya upige makofi?
It means you are so special more than them.
Maanake wewe ni wa thamani sana kuliko wao.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
In the time of trouble.
Wakati wa changamoto yako.
You may be in the trouble.
Unaweza kuwa kwenye matatizo.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
Say, the God who make me to walk, He is the God who make me to jump.
Usema Mungu anifanya nitembee. Ndiye Mungu anifanya mimi niruke.
The God who make me to jump.
Mungu anifanya niruke.
He is the God who make me to dance in trouble.
Ndiye Mungu anifanya nicheze wakati wa tatizo.
I'm dancing in my trouble.
Nacheza ndani ya matatizo yangu.
I'm dancing in my trouble.
Nacheza ndani ya matatizo yangu.
They will wonder your enemy. They will wonder.
Watakushangaa maadui zako. Watashangaa.
You are in trouble.
Wewe uko ndani ya matatizo.
Why you are dancing?
Kwani unacheza?
You will tell them, the God who make me to walk, the make you God make me to jump.
Ni utawaambia Mungu anifanya nitembee. Mungu anifanya niruke.
He is the one making me to dance now in my trouble.
Ndiye anifanya nicheze kwenye tatizo langu.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
Don't allow circumstance to kill your faith.
Usiruhusu hali kuua imani yako.
Don't allow challenge to kill your life.
Usiruhusu changamoto kuua maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Maybe you may have a child.
Unaweza kuwa na mtoto labda ameumwa sana.
Maybe it's deeply sick. Update your faith.
Fanya upya imani yako.
You can tell your son.
Unaweza kumwambia mwanao, sema Mungu alinifanya niishi mpaka sasa.
Say, the God who make me to live until now is the God who make you to live.
Ndiye Mungu atakufanya uishi.
Will make you to live. You will never die.
Atakufanya uishi.
And this disease never kill you.
Hautakufa. Kwenye ugonjwa huu hautakuwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
He said he will never change.
Amesema yeye hatabadilika.
He cannot change
Hawezi kubadilika
ever.
milele yote.
But what you need, not to cry, is to update your faith.
Lakini nini unachohitaji? Sio kulia, ni kuifanya upya imani yako.
To update your faith.
Kufanya upya imani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You may be in challenge, in any deep challenge.
Unaweza kuwa ndani ya changamoto, kwenye changamoto yote ya ndani watakuona ukicheka.
They will see you laughing at them.
Unacheka. Unacheka. Unacheka.
Why?
Kwa nini?
Because you know the God will make you to clap your hands.
Kwa sababu unamfahamu Mungu anakufanya upige makofi.
He the God make you to laugh in the trouble.
Ndiye Mungu anakufanya ucheke wakati wa tatizo.
If they will ask you, why are you laughing?
Hata sisi tunauliza kwa nini unacheka?
Why are you laughing?
Kwa nini unacheka?
Say, I'm laughing because I remember the God who make me to clap my hands.
Nasema ninacheka kwa sababu nakumbuka Mungu alinifanya nipige makofi, kupiga makofi.
To clap my hands. Now I see the same God making me to laugh in the time of challenge, in the time of trouble.
Sasa namuona Mungu huyo huyo ananifanya nicheke wakati wa changamoto yangu, wakati wa matatizo.
Update your faith.
Na fanya ipo imani yako.
Update your faith. There is no way you can see God if you don't have faith.
Fanya upya imani yako. Hakuna namna ya kumwona Mungu kama hauna imani.
Wenye haki wataishi kwa imani. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So if you have faith, you will dance in the trouble.
Kwa ukiwa na imani, utacheza ndani ya tatizo.
You will laugh in the trouble.
Utacheka ndani ya tatizo.
You will jump in the trouble.
Utaruka ndani ya tatizo.
Why?
Kwa nini?
Because you know the God who commanded the fish to vomit Jonah is the God is going to make you to come out.
Kwa sababu unafahamu Mungu aliyemwamuru samaki kumtapika Yona, ndio Mungu atakufanya utoke.
But why you delay to come out from your challenge?
Lakini kwa nini unachelewa kutoka kwenye changamoto yako?
You complain.
Unalalamika.
What make you to delay
Nini kimekufanya uchelewe kutoka ndani ya changamoto yako?
to come out from your challenge? You complain.
Unalalamika.
The more you complain, there is no you can go forward.
Kwa kadri unavyolalamika, hakuna namna unaweza kusonga mbele.
It take a faith.
Inachukua imani.
You know what God has done in your life.
Unajua ni nini ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako.
It take your faith.
Inachukua imani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
What you are seeing.
Unachokiona, unaona ukuta.
You are seeing a wall. You are seeing a wall.
Unaona ukuta.
Where is the way maker?
Yuko wapi mfanya njia?
Where is the way maker?
Yuko wapi mfanya njia?
He make a way. He will make a way today.
Anafanya njia. Atafanya njia leo.
Where is the way maker?
Yuko wapi mfanya njia?
You have heard.
Ulisikia alifanya njia.
He makes a way. Call the same God.
Ni Mungu huyo huyo.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
Not to complain.
Sio kulalamika.
Everything that the Lord has done
Kila kitu ambacho Mungu amefanya kwenye Biblia,
in the Bible, Old Testament
kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, ni matokeo
and New Testament, is a result that God is the living God and that God is exists.
kwamba Mungu ni Mungu anaishi na Mungu bado anaendelea kuishi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Nothing hard to God.
Hakuna kilichojificha kwa Mungu.
Nothing is hard to God.
Hakuna kilicho kigumu kwa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
It takes just only you
Inakuchukua wewe tu
to update your faith
kufanya upya imani yako
for remembering what the Lord has done to your life.
kwa kuyakumbuka yale ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Remember David
Kumbuka Daudi
when he saw Goliath.
alipomuona Goliath
Said yes, he's a giant man.
akasema ndio, ni mwenye nguvu, ni mnene sana, ni mkubwa sana, ni mtu mkubwa sana, Amebeba majeshi mengi,
He's a big man. He's a greater man. He carried a lot of army. But the Lord who make me to overcome the lion in the bush and the tiger.
lakini Bwana alinifanya kumshinda simba kule msituni na yule ndio Mungu anakwenda kunifanya kumshinda huyu mtu mkubwa.
He is a God. He is going to make me to overcome the giant man. So what gives David victory?
Kwa nini ambacho kilimpa Daudi ushindi?
He updated the faith.
Alifanya upya imani yake,
Because he knew there are some things God had done in his life.
kwa sababu alijua kuna vitu ambavyo Mungu alifanya kwenye maisha yake.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
When he was fighting with the lion and tiger,
Alipokuwa anapambana na simba na dubu, Mungu asifiwe, haleluya,
praise hallelujah, he saw himself, this is not me,
alijiona mwenyewe kwamba mimi hapa sio mimi,
God.
ni Mungu.
So the dangerous thing you have,
Kwa kitu hatari ulicho nacho,
you think everything and every challenge you are in and you came out,
unafikiri kila kitu na kila changamoto ambayo uko ndani na ulitoka,
you came out with your own strength.
ulitoka kwa nguvu yako mwenyewe.
Even the job you have,
Hata ile kazi ulionayo,
you think you get that job because of your own energy.
unafikiri kwamba ulipata hiyo kazi kwa nguvu zako mwenyewe.
This is the problem you have.
Hilo ndio tatizo unalo.
That's why you started remembering God.
Ndio maana haumkumbuki Mungu.
You don't remember everything that he has done to you.
Haukumbuki kila kitu ambacho amekufanyia.
Because everything you think, even when you buy a car, you buy with your own strength.
Kwa sababu kila kitu nafikiri, hata ukinunua gari unanunua kwa nguvu zako mwenyewe.
That's why even when challenge, there is no way you can uplift your faith.
Ndio maana ukiwa ndani ya changamoto, hakuna namna unaweza kaifanya upya imani yako.
You complain, why this?
Unalalamika kwa nini hii?
You think even the husband you have,
Unafikiri hata mume ulionaye
you get it because of your beauty.
ulimpata kwa sababu ya uzuri wako.
The problem you have.
Hilo ndio tatizo ulionalo.
Even the husband you have, you think you get it because of your beauty.
Hata mume uliye naye unafikiri ulimpata kwa sababu ya uzuri wako.
There are many beautiful, they are crying to go to, for God to get a man.
Kuna wazuri wengi wanaendelea kulia mbele za Mungu zaidi yako wewe.
More than you. That's why even when you change marriage,
Ndio maana unapokuwa kwenye changamoto ya ndoa Haumkumbuki Mungu.
you don't remind God. Say, okay, aniache tu, haina shida, aniache tu. Pana shida gani? Aniache tu. Because you know that man, he came to you because of your beauty.
Kwa sababu nafikiri huyo mwanaume alikuja kwako kwa sababu ya uzuri wako, sio Mungu.
Not God. Praise God.
Mungu asifiwe.
So David, he refused
Kwa Daudi alikataa
to say he overcome the lion there in the bush and tiger in the bush
kwamba alimshinda simba kule kwenye msitu kule
with his own energy.
kwa nguvu yake mwenyewe.
He refused.
Alikataa.
He said it was God.
Akasema alikuwa ni Mungu.
It was God.
Alikuwa ni Mungu.
It was a God of Abraham, Isaac and Jacob, the God of Israel.
Alikuwa ni Mungu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli.
So you can see the conversation between
Kwa unaweza kuona majibizano kati ya ama kijana yule Daudi na mfalme Sauli.
the young man David with a King Saul. The Bible is telling us.
Biblia inatuambia,
So when I'm telling you to update your faith, you may not understand.
kwa ninapokuambia kufanya upya imani yako, unaweza usielewe.
The book of Samuel 17,
Kitabu cha Samueli mlango wa 17.
32, 37. Hear this child of God clearly.
Sikia huyu mtoto wa Mungu kwa usahihi zaidi.
This is a conversation.
Angalia majibizano yao.
And what makes David to go to face Goliath.
Na nini kilimfanya Daudi aende kukutana na Goliath?
So you understand the studying of today.
Kwa utaelewa mafundisho ya leo.
Yes.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Praise God. Are you hearing me?
Unanisikia?
He said, hey king,
Alisema, mfalme,
don't allow anyone
usiruhusu mtu yoyote kata tamaa ndani ya moyo wake.
to cease in his heart. Or his heart to cease.
Moyo wake kukata tamaa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Are we together? King, just don't worry.
Anasema mfalme, usiwe na wasiwasi.
You will know and you understand to walk with God and to overcome the battle, it take a faith.
Kutembea na Mungu na kushinda vita inachukua imani.
Mstari wa 33. Tarudia. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye.
Remember, remember who was telling King David?
Kumbuka,
King,
ni mfalme
the one who have an army.
aliye na jeshi.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
He's saying, you David, you cannot go before that man.
Akasema wewe Daudi hauwezi kwenda kwa yule mtu.
Continue.
Endelea.
Maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Are you hearing me?
Unanisikia?
First of all,
Kwanza kabisa,
Goliath, he was not just a young boy.
Goliath hakuwa tu kwamba yeye ni kijana,
He was a big man.
alikuwa mtu mkubwa
And he used to fight a battle
na alikuwa akipigana vita na akashinda vita tangu alipokuwa kijana.
and win the battle things when he was young. So David, he was just a small boy.
Kwa Daudi alikuwa kijana mdogo tu.
That's why king, the one who cut the army, he said, you alone, you alone, how can you go to fight
Ndio maana mfalme aliyebeba jeshi akasema wewe peke yako, wewe peke yako unawezaje kwenda kupambana na huyu mtu?
with this man? And this man, praise hallelujah, tokea ujana wake alikuwa ni mtu wa vita.
Na huyu mtu,
Kwa sio mtu anayekopi na kupesti, sio mtu mshamba. Unapomwambia vita anafanyeje? Anaelewa nini maana ya vita. Ndio maana mfalme anamwambia kwamba wewe usiguse, huo ni moto mwingine. Huyo tokea akiwa kijana ni mtu wa nini? Vita. Continue. Is a king.
endelea, huyo ni mfalme.
Anasema Daudi akamwambia Sauli, mimi mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka na kumfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na nikamrukia, humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amemtukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Come on. Come on, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. He said even this giant man you are seeing is going up to be among the lion.
Mungu asifiwe. Hata huyu mtu mkubwa unamuona anakwenda kuwa kama simba.
He's going to be like a lion.
Anakwenda kuwa kama simba.
Because he carried the anointed one.
Kwa sababu amekuja kwa aliyepakwa mafuta.
He was updating faith
Alikuwa anafanya upya imani yake,
because the word of the king Saul
kwa sababu neno la mfalme Sauli
was to kill the face of what?
lilikuwa ni kwa ajili ya kuua imani ya Daudi,
Of David. But David, he refused.
Lakini Daudi alikataa.
He said, I'm not a fighter, but the Lord my God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Akasema mimi sio mpambanaji wa vita, lakini Bwana Mungu wangu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
When the lion came to take the lamb,
Simba alipokuwa anakuja kuchukua kondoo, Mungu asifiwe, haleluya.
praise God, hallelujah. But I saw myself that the power coming inside of me and fighting the lion
Lakini nikajiona mwenye nguvu inanijilia na kupambana na simba na kumtoa yule kondoo.
and deliver what? The sheep, the lamb. Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe, haleluya.
So he updated his face.
Tuko pamoja. Kwa alifanya upya imani yake, alifanya upya imani yake.
He updated his face. It's not about the power you have.
Sio kwa habari ya nguvu ulionayo, ni kwa habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako.
It's by the power of the Spirit of God inside of you. There is the power is inside of you.
Ni kwa kuna nguvu iko ndani yako.
What you need, this power, there is no way.
Unachohitaji
This power, there's no way it can exist in you.
hii nguvu, hakuna namna kana kuishi ndani yako mpaka umefanya upya imani yako.
There is no way it can exist in you until you update your faith. The power of the Spirit of God cannot work with someone who don't have faith.
Ila nguvu ya Roho wa Mungu haiwezi kutembea na mtu asiye na imani.
Are you hearing my point?
Na unanielewa point yangu?
Listen to me.
Nisikilize.
The power of the Spirit of God cannot work instead of the man who don't have faith.
Nguvu ya Roho wa Mungu haiwezi kutembea na mtu ambaye hana imani.
It takes you to have faith.
Inakuchukua kwa imani, inakuchukua kufanya imani yako ili kupata hiyo nguvu iweze kuishi ndani yako.
It takes you to update your faith so that power can exist in you. Because David knew that the power was coming when the lion was just hitting the lamb.
Kwa sababu Daudi alijua kuna nguvu ilikuwa inakuja pale ambapo simba alikuwa anakuja kumkamata.
That the power is dwelling in me.
Kuna nguvu ilikuwa inakaa ndani yake.
The same power
Nguvu hiyo hiyo
was entering
ilikuwa inaingia
in the days of Samson.
kwenye zile siku za Samson.
The same power, the same spirit, the same spirit.
Nguvu hiyo hiyo, roho hiyo hiyo, roho hiyo hiyo.
Because that's why when Samson,
Anasema pale ambapo Samson
he saw the lion,
alipokuwa anamuona simba, kuna nguvu ya Roho wa Mungu
the power of the Spirit of God exists.
ilikuwa inaishi.
Praise God. Hallelujah. When he saw the lion, he saw like a cat.
Alipomwona simba aliona kama paka.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you hearing me? It's just a ba, ba, bra.
Unanisikia?
Praise God. The same spirit is living in us.
Akamchana chana. Roho yule yule anaishi ndani yetu.
He is living in us.
Anaishi ndani yetu.
He is living in us.
Anaishi ndani yetu.
He is living in us.
Anaishi ndani yetu.
That's why Jesus, when he go to heaven, he not leave us alone.
Ndio maana Yesu alipoenda mbinguni hakutuacha peke yetu, akatupa hiyo roho wake.
He give us the Spirit. The same Spirit that makes Samson come to kill, praise God, the lion.
Roho hiyo ambaye alimfanya Samson kuua simba.
The same Spirit that making David to kill the lion, the tiger, and to kill Pharaoh.
So roho hiyo hiyo iliyomfanya mfalme Daudi kuua simba na nyuki na kumuua Farao.
The same Spirit that makes Jesus to raise up from the grave, he is living inside of you.
Roho hiyo hiyo ambaye imemfanya Yesu kuinuka kutoka kaburini inaishi ndani yako.
So what you need is to update your faith.
Kwa nini unachohitaji ni kufanya hivyo imani yako.
Update your faith. Update your faith.
Fanya upya imani yako. Fanya upya imani yako.
Update your faith. Update your faith. Update your faith.
Fanya upya imani yako. Fanya upya imani yako.
It's not far from us.
Sio, haiko mbali nasi.
The same spirit that raised Jesus from
Roho yule yule aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu,
the same spirit that is living in us.
huyo huyo ndio roho huyo anaishi ndani yako.
The same word
Neno lile lile
that makes Jonah to come out from the womb of the fish.
ambalo lilimfanya Yona atoke kutoka kwenye tumbo la samaki, neno hilo ndio linaishi ndani yetu.
The same word is living in us. Who is the word?
Neno ni nani?
It is Jesus.
Ni Yesu ambaye umemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wako.
The one you accept him to be your Lord and Savior. Are you hearing my point? So the same word that makes John to come out from the womb of fish, come out.
Unanisikia point yangu? Kwa neno hilo hilo ambaye alimfanya Yona atoke kutoka kwenye tumbo la samaki, ukatoka, neno hilo linaishi ndani yako, linaishi ndani yako.
The same word is living in you. It's living in you. Just update your faith.
Wewe fanya upya imani yako tu.
You are dying in the desert.
Unakufa jangwani, unakufa kwenye tatizo, wasiwasi kwa sababu ya uchawi, unasahau kuna nguvu, kuna nguvu kwenye Roho wa Mungu, kuna nguvu katika jina la Yesu, kuna nguvu katika neno la Mungu, kuna nguvu kwenye jina la Yesu.
You are dying in the trouble. Worry because of witchcraft. You forget there is the power. There is the power in the Spirit of God. There is the power in the name of Jesus. There is the power in the Word of God. There is the power in the Word of Jesus. Everything is inside of you.
Kila kitu
It takes you, it takes you, it takes you to update your faith.
inakuchukua wewe kufanya upya imani yako.
We forget all.
Tunasahau yote,
That's why we are crying when we are in the desert.
ndio maana tunalia tunapoingia jangwani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.